Katika sura ya 24 tunaona Ibrahimu katika uzee wake bado aliendelea kukumbuka ahadi yake, yani agano lake na Mungu kuwa atampa uzao katika kwamba atampa uzao, atawapa uzao wake nchi. Nimeandika mwenyewe lakini hata sijui nimeandika nini. Lakini kwa kifupi ni kwamba Ibrahimu katika uzee wake bado alikuwa anakumbuka ahadi ya Mungu, agano lake kwamba atampa uzao. Sasa katika Mwanzo 24 sura ya 7 hapa tukienda nyuma tunaona kwamba alikuwa amepanga kwamba atamtolea mwanae Isaka mke kutoka katika nchi yake, kwa sababu alikuwa hapa Ibrahimu alikuwa anaishi nchi ya ugenini na Kanaani. Kwa hiyo akawa anaambiwa kwamba atamtwalia mtoto nani, alipanga kwamba atamtwalia mwanawe Isaka mke kutoka nchi yake ambako kule alitoka mwanzoni. Hakupenda kwamba achukue mke katika nchi ya ugenini. Maana hapa tunaona katika sura ya 21, katika sura ya 21, samahani nimechanganya. Katika sura ya 26 mstari wa 34, Esau alikuwa ameoa kutoka makabila mengine. Sasa na hicho kitu kilimuumiza sana mzazi wake, hasa Rebeka aliumia sana kuona kwamba Esau anaoa kutoka makabila mengine. Lakini Yakobo, baba yake Isaka alikuwa anataka Yakobo aoe kutoka uzao wake, ingawa alikuwa na nchi ugenini. Alimuomba arudi kule kwenye nchi ya baba zake ili akaoe kule. Na hilo lote bado nahesabia kwamba ni kusudi la Mungu kwamba Yakobo akaoe kule ili uzao ili taifa la Israeli lipatikane. Kwa hiyo Esau alikuwa ameoa kwingine na hiyo haikuwapendeza wazazi wake. Kwa hiyo wakamshauri Yakobo arudi nchi ya babake kule ya Ibrahimu ili aende akajichukulie mke kule. Na ndio maana akarudi akatuma mjumbe, akaenda kwanza kwenda kufuatilia kama anaweza akapata mke kule. Kuna nani mambo yalitokea hapo kisimani, sijui akakutana na mwanamke pale, yule mjumbe wake. Lakini hatimaye aliweza kuoa kutoka nchi ya baba zake. Na hilo linatufundisha nini? Kwamba katika maisha ya kawaida yawezekana mzazi anaweza akamshauri mtoto kwamba bwana, ukoo fulani na naomba uoe ukoo fulani, kwa sababu kwa kipindi cha zamani watu unakuta wanaoa na koo zile zile ambazo wanajuana, au wanamuoa familia ambayo wanaijua. Mfano kama tukienda sisi kwenye masuala yetu ya Ukristo, katika Ukristo unakuta mtu anapenda apate mke Mkatoliki mwenzake, au apate mke kutoka familia ambayo anaifahamu, anajua hii kweli na itaniendelezea uzao vizuri. Lakini sasa akitokea mtoto ambaye anapingana na wazazi, anaenda kuoa ugenini ambako hata wazazi hawajui kwamba yule mwanamke atakuwa aina gani. Yaani ni mara chache sana unakuta hata wazazi wanakuwa wanampenda yule binti, yani mkwe wao. Lakini kama inawezekana angewasikiliza wazazi wake kwamba aoe sehemu ambayo wao wamemchagulia, wao kama wazazi, ina maana wameona mengi, wanajua kwamba kuwa mke mwema anapatikana wapi. Ingawa tunajifunza kwamba mke mwema anapatikana kwa Mungu, lakini hata wazazi wakati mwingine wanakuwa na nafasi yao ya kumshauri mtoto kwamba aoe sehemu fulani kwa ajili ya kukinga mabaya ambayo labda yangeweza kutokea. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema kwamba hata wazazi nao wana nafasi yao kwa watoto wao katika kushauri wapi achukue mke, kwa sababu nayo inawezekana nao ni kusudi la Mungu, anakuwa amepanga kwamba mtoto fulani amuoe mtoto fulani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante.